Nataka tujifunze somo linalosema umuhimu wa kuambatana na madhabahu unayoabudu. Sema umuhimu wa kuambatana na madhabahu unayoabudu. Umuhimu wa kuambatana na madhabahu unayoabudu. Andiko letu la msingi lipo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 4 mpaka wa 11. Kitabu cha Kutoka sura 24 mstari wake wa 4 mpaka wa 11. Linasema, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, kaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima. Akajenga nini? Akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Kapeleka vijana wa wana wa Israeli waliozitoa sadaka za kuteketezwa. Waliozitoa nini? Sadaka za kuteketezwa. Wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Sadaka za amani za nini? Za ng'ombe. Musa ile damu akainyunyuzia juu ya madhabahu. Ile damu alinyunyuzia wapi? Juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano. Kitabu cha nini? Agano. Akakisoma masikioni mwa watu, akasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda. Walisema nini? Hayo yote aliyonena Bwana tutafanya nini? Baada ya kusoma kitabu cha nini? Cha agano. Nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyiza watu. Akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa kama sakafu iliyofanyiziwa kwa sauti ya yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wana wa Israeli, nao wakamwona Mungu wakala na kunywa. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema niliyopewa kusimama kwenye madhabahu ya mtumishi wako kuhani wa mahali hapa. Nami naomba kwa wakati huu Kristo ndiye kusema nasi, ukitufundisha na kutuelekeza namna ambavyo umekusudia tuyapate yale yaliyokusudiwa na wewe mchana wa leo, katika jina kuu takatifu la Mwokozi Yesu Kristo. Amen. Sema tena amen. Maandiko ambayo tumeyasoma, kuna vitu vya msingi nilikuwa na kuomba uvirudie kwa sababu vinazungumza mambo yanayofanyika kwenye madhabahu. Mambo yanayofanyika kwenye nini? Madhabahu. Hebu nikupe kwa sehemu maana ya madhabahu. Maana ya madhabahu. Madhabahu inaweza kuwa na maana pana kulingana na vile inavyotumiwa au inavyotumika. Mimi nikupe tu kwa sehemu. Madhabahu ni mahali ambapo watu hutoa sadaka zao, kufanya maombi na kufanya ibada. Madhabahu ni mahali ambapo watu hutoa sadaka zao, kufanya maombi na kufanya ibada. Nisaidie kusema madhabahu ni mahali ambapo watu hutoa sadaka zao, kufanya maombi na kufanya ibada. Asante. Lakini pia madhabahu ni mahali maalum. Madhabahu ni mahali maalum palipotengwa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Madhabahu ni mahali maalum palipotengwa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Sasa napozungumza Mungu, kuna Mungu Mwenyezi ambaye anaelezwa kwa herufi kubwa, alafu kuna Mungu ambayo ina herufi ndogo inayomaanisha miungu. Kwa unapozungumza madhabahu, kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu za miungu. Hizo zote lengo Kusudiwa ni nini? Ibada. Haleluya. Lakini pia kila madhabahu ina mkuu wake, yani Mungu wake. Kila madhabahu ina mkuu wake, yani Mungu wake. Kila madhabahu ina mkuu wake, yani Mungu wake. Lakini pia kila madhabahu ina mwakilishi wake. Kila madhabahu ina nini? Ina mwakilishi wake. Lakini pia kila madhabahu ina maagano yake. Tumeona hapa lilisoma nini? Agano. Nao wakasema nasi tutatii, si ndio? Mapatano. Kwa kila madhabahu ina mapatano yake. Kila madhabahu ina maana yake. Kila madhabahu ina nini? Tulikuwa Zanzibar, tuliweza kuona hekalu ambalo lilijengwa na ndugu zetu Anglican la kwanza. Ukiliona tu jinsi madhabahu ilivyotengenezwa, imenakshiwa vizuri, ina muundo mzuri kulingana na vile ambavyo walikuwa wamekusudia kuijenga. Kila madhabahu ina namna yake ilivyotengenezwa. Lakini kila madhabahu inadai kafara ya damu na sadaka. Kila madhabahu inadai nini? Kafara ya damu na sadaka. Hapa tumeona ndugu zetu walichinja sadaka za amani za ng'ombe. Alafu Musa akachukua damu akainyunyizia juu ya madhabahu, si ndio? Inafanyika kama kafara fulani inayohusisha damu na sadaka pia. Kila madhabahu inadai ibada. Kila madhabahu inadai nini? Ibada. Hakuna madhabahu inaweza kuwa madhabahu isidai ibada. Kila madhabahu inadai ibada. Lakini kila madhabahu inasema na kuwa na udhihirisho wake. Ndio maana wale ndugu zetu ambao tunafundishwa huko kujifunza kuhusu Elia na nabii, wale manabii wa Baali walifanya kila wawezalo ili kumfanya yule mungu wa Baali aweze kujidhihirisha, si ndio? Akujidhihirisha. Aliwaambia, huenda amelala usingizi, mwamsheni. Walikuwa wanahitaji kuona udhihirisho. Lakini ndugu yetu pia Elia alimdhihirisha Mungu aliyemwamini kwenye madhabahu. Sema amen. Mungu wao hakudhihirishwa, ila Mungu aliye hai aliweza kudhihirishwa. Na kila madhabahu ina washirika wake au wadau wake. Kila madhabahu ina washirika wake au wadau wake. Tuko pamoja? Sasa nataka nikupe dondoo tu muhimu kuhusu madhabahu. Hapa tutajikita zaidi kwenye madhabahu ya Mungu ili tutakapoenda kwenye somo uweze kunielewa vizuri. Dondoo muhimu kuhusu madhabahu. Utaona nazungumza kuhusu madhabahu ya Mungu. Hakuna madhabahu isiyo na kuhani. Sema hakuna madhabahu isiyo na kuhani. Hapa tulipo EAGT Kigogo Sayuni, yupo kuhani wa madhabahu hii. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu husema na watu wake. Unaweza kumwomba Mungu nyumbani kwako, unaweza kusema na Mungu kokote uliko, lakini kwenye madhabahu hii ya Sayuni, wale wadau washirika wa madhabahu hii, mahali ambapo Mungu husema nao ni kwenye madhabahu hii. Kama umekuwa mshirika wa madhabahu hii, basi mahali maalum ambapo Mungu atasema na wewe ni kwenye madhabahu hii, sio madhabahu nyingine yoyote. Ili Mungu aweze kusema na wewe, lazima atumie madhabahu hii. Unaweza kuwa mwombaji mzuri, tunashukuru. Unaweza kupewa maono, tunakushukuru. Lakini maono yako lazima tuyapime kwenye neema iliyo kwenye madhabahu hii, kwa neema ya madhabahu hii. Haleluya. Lazima tujue kwamba madhabahu ni mahali ambapo Mungu husema na watu wake. Lakini pia Madhabahu ni mahali panapowakilisha serikali na mamlaka ya Mungu duniani. Madhabahu ni mahali panapowakilisha serikali na mamlaka ya Mungu duniani. Rama ramokori andaraboshama. Hapa nilipo mbingu zipo. Sikigogo hapa. Lakini hapa nilikwambia kuna ufalme na utukufu wa Mungu uko hapa. Hivi ninavyozungumza, uwepo wa Mungu ulioko hapa sio kama vile watu walioketi kwenye baa wanavyohisi, kama sisi tunavyohisi au kama mimi ninavyohisi. Mimi nahisi utukufu wa Mungu huko, kwa sababu kwenye madhabahu ndipo Mungu anapoketisha mamlaka yake ya kiungu. Lakini madhabahu ni mahali maalum ambapo mtu huweza kusema na Mungu na kuweka agano naye. Karamoramasha. Tunamkumbuka dada moja au mama moja aliyekosa mtoto kwa muda mrefu. Alifika hatua alikwenda kujitupa kwenye madhabahu. Alipojitupa kwenye madhabahu, aliomba mpaka maombi yaliisha. Kuhani alipokuja, we mwanamke, mbona unazungumza lugha kama za mtu aliyelewa? Akamwambia, bwana wangu, sasa hivi ni mchana kweupe, mimi sijalewa, ila nimeumimina moyo wangu kwa nani? Alafu kuhani akatamka, na iwe kwako kama ulivyoamini. Sema amen. Aliweka agano kwambia, ukinipa mtoto nitamtoa kuwa mtumishi wa madhabahu. Kuna mambo hayaendi, kuna mambo yamekwama, iko nguvu ya madhabahu. Njoo useme na Mungu kwamba Mungu ukinitendea, Mungu ukinipa kazi, Mungu ukinipa mtoto. Sasa kuna watu wamesema, baba mchungaji, tunaweka nadhiri madhabahuni alafu tunazipuzia. Mwenye kufuatilia hizo nadhiri sio mchungaji, ni Mungu, kwa sababu ulisema mwenyewe. Okay. Hana alimwambia Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa madhabahuni pako, si ndio? Alafu kapewa mtoto asimtoe, nini kingetokea? Yule mtoto nini kingemkuta? Alipompata mtoto tu huyo, kamkabidhi kwenye madhabahu. Kwa ni muhimu tujue kwamba madhabahu ni sehemu nzuri ya kuweza kuweka agano na Mungu. Lakini pia madhabahu ni sehemu maalum ambapo mwanadamu anaweza kumtolea Mungu sadaka zake na kuondoa nadhiri zake. Madhabahu ni sehemu maalum ambapo mwanadamu anaweza kumtolea Mungu sadaka zake na kuondoa nadhiri zake. Kuna watu wanafanya vizuri kwa mapokeo walionayo kwamba mimi zaka zangu nazitoa kuwapa watoto yatima, kuwapa wahitaji. Kwa muono wako, kwa mtazamo wako uliopotoka, unaweza kufanya vizuri, lakini ni kuhani yupi anayekutamkia baraka juu ya hizo sadaka unazozitoa? Mungu alimwambia Musa kwamba watu watasongeza sadaka wapi? Madhabahuni. Alafu kuhani atamke juu hizo sadaka zilizotolewa. Umekwenda kutoa huko, sipingi huduma za kijamii, lakini usichukue sehemu ya Mungu kuipeleka kusikohusika. Leta kwenye madhabahu. Mungu atusaidie, tuendelee kujifunza huko mbele, utaona nitakwambia kitu. Madhabahu ni sehemu ambayo hutumika kufungua nira na maisha ya watu waliofungwa kwenye madhabahu za giza. Nimesema tunazungumza kuhusu madhabahu ya Mungu, si ndio? Kwa madhabahu ni sehemu ambayo hutumika kufungua nira na maisha ya watu waliofungwa kwenye madhabahu za giza. Kuna watu ambao kwa kujua, kwa kutokujua, ulifungwa kwenye madhabahu za giza, watu waliokuzaa, Familia uliyozaliwa, kabila, mahali ulipozaliwa, walisema sisi na watoto wetu tutakutumikia Mungu wa madhabahu hii. Fungwa huko, mambo hayaendi huko. Uzuri, kuna mtumishi wa Mungu alituambia asubuhi kwenye Sunday school kwamba yaliyoambiwa, yaliyosema kwamba yatawapata kizazi si cha nne huko, magano kwenye hizo familia, mimi niliokoka hivyo vitu havitafanya nini? Vitanipata, kwa sababu walikufunga kwenye nguvu za giza na madhabahu zao. Unafunguliwa kwenye madhabahu kuu, madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa madhabahu hii inaweza kufungua nira ambazo hauwezi kujifungua mwenyewe huko nyumbani kwako. Hebu ihusishe madhabahu ifanye kazi kuweza kufungua vitu vilivyokufunga ambavyo hauwezi kujifungua mwenyewe. Na kuhani wa madhabahu hii Mungu amempa hiyo neema na amempa hiyo mamlaka. Haleluya. Madhabahu ni mahali ambapo nguvu na uwepo wa Mungu hujidhihirisha na utukufu wake hujifunua. Madhabahu ni mahali ambapo nguvu na uwepo wa Mungu hujidhihirisha na utukufu wake kujifunua. Utukufu wa Mungu haujifunui popote, lakini kwenye madhabahu Mungu haachi kufunua utukufu wake. Haleluya. Kuna watu ambao wanafanya ibada za mtandao. Unaweza kuona kizuizi ambacho kikamfanya Mungu asijifunue huko uliko, kwa sababu Mungu hajifunui popote tu. Hii madhabahu imeombewa, lakini hii madhabahu Mungu ameitakabali iweze kuwa maalum kwa ajili ya kuwafungua watu na kufunua utukufu wa Mungu. Sema amen. Naunga mkono watu kupata injili kwa kutumia mtandao ambao umerahisisha injili, lakini usiishie tu huko, njoo kwenye madhabahu ukutane na Mungu wa madhabahu ambaye umechagua kumwabudu. Haleluya, haleluya. Kazi za madhabahu, sema kazi za madhabahu. Kazi za madhabahu, kumwakilisha Mungu wa madhabahu, kumwakilisha Mungu wa madhabahu. Sisi Mungu wa madhabahu hii ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana ukija hapa huwezi kukuta ibada ambazo hazihusiani na Mungu. Lakini ukienda kwenye sehemu fulani, kuna watu wenye imani fulani, sitaki kuwasema hapa, wana ibada zao ambazo zinahusisha imani yao, kafara, si vitu gani huko, wamevaa manguo mnayojua, si manguo meusi, si manguo, wanajua wenyewe huko. Mungu anayetajwa huko sio Mungu tunayemwabudu sisi. Sema amen. Lakini pia kuna sehemu ambapo watu wapo kwenye ibada za mizimu. Nitakwambia tu, mababu mtusikie, si ndio? Mababu mtusikie, si nani nani. Hapa tuzungumzi na babu, tunazungumza na mzee wa siku. Haleluya. Madhabahu kazi yake moja ni kumwakilisha Mungu wa madhabahu. Kazi ya pili madhabahu, kutoa sadaka na kafara. Sadaka na nini? Makafara. Wewe nielewe tunapokuambia kuhusu kafara. Ndio maana madhabahu za waganga wa kienyeji wanakuambia kalete kuku mweusi, kalete mbuzi. Kwa nini wakwambia kalete mchicha? Mchicha hauna damu. Haleluya. Na ndio maana Yesu alikuwa ni kafara ya Mungu iliyomwaga damu. Sema hii ndiyo damu yangu inayomwagika kuwa agano la ukombozi wa wanadamu. Hapa tumetoa nini? Sadaka, si ndio? Kwa utaratibu mzuri, kwa utukufu wa Mungu.
Nzuri, hakuna masharti. Hauambiwi lete siku kiasi fulani, ulicho nacho unatoa. Lakini kuna madhabahu zingine huko zina viwango, utaratibu wa kutoa kulingana na Mungu wao wa hiyo madhabahu na utaratibu aliyoweka. Kazi ya madhabahu kufanya ibada, kufanyiwa ibada. Ndio maana hauwezi kukuta mara Jumapili mchungaji yupo huko, Jumapili ijayo yuko kule, au yuko kule nyuma. Sikia, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Leo nimeamua kuwa huku muwe na amani. Iko sehemu maalum huko. Haleluya. Kufanyiwa ibada ndio maana ya madhabahu. Lakini kufanya dua au maombi. Kazi madhabahu kufanya dua au nini? Maombi. Kuna wengine wao wanaamini nikienda madhabahuni alafu nipige magoti madhabahuni, si ndio eh? Kuna utofauti na nikiwa nimekaa kule nyuma. Wanaamini hivyo. Akija anapiga magoti madhabahuni, anazungumza na Mungu kwa unyenyekevu, alafu akitoka hapo anaamini kwamba dua yangu Mungu ameisikia vizuri. Madhabahuni ni mahali ambapo zinafanyika dua. Lakini pia kazi madhabahu kuweka maagano na kuondoa maagano au nadhiri. Kuweka maagano na kuondoa nini? Maagano au nadhiri. Ukiweka nadhiri madhabahuni, sharti utoe wapi? Madhabahuni. Kwa sababu kinachofungwa na madhabahu kinafunguliwa na madhabahu. Lazima litolewe tamko la kukuweka huru kutoka kwenye agano au nadhiri ambazo ulikuwa umeziweka. Hapa watu wakasema hayo ndiyo tutakayoyatenda, nasi tutatii. Usipotii. Kwa hiyo ni muhimu tujue kwamba maagano yetu na Mungu tunayoyafanya kwenye madhabahu lazima tuyaondoe kwenye madhabahu. Kuhani na madhabahu. Sema kuhani na madhabahu. Kitabu cha Kutoka sura ya 29 mstari wa 44 mpaka 46. Kitabu cha Kutoka sura 29 44 46 nasema, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu. Mungu anasema ataitakasa nini? Hema ya kukutania na hiyo madhabahu. Pia Haruni na wanawe nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani, nami nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao, nao watanijua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao niliyewaleta watoke katika nchi ya Misri nipate kukaa kati yao. Ni mimi Bwana Mungu wao. Anazungumza kuhusu Haruni na wanao ambao Mungu alikuwa amewatakasa waweze kuwa makuhani wa madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya kuhani ni kutunza madhabahu. Kutunza nini? Kutunza madhabahu. Mungu hawezi kutengeneza kitu alafu akiache bila msimamizi. Ndio maana alipoitengeneza bustani alimweka mtu wa kuisimamia. Sasa madhabahu, Mungu amemteua kuhani aweze kuisimamia. Tuone kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 13.
Kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 13. Mambo ya Walawi 6 inasema, nani anasema? Anaanza, Bwana akanena na Musa na kumwambia. Mungu alimwambia nini Musa? Haya, mwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa ni pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani tavaa nguo yake kitani na suruali zake za kitani tazivaa, mwili wake naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza. Sema, na huo moto ulio madhabahuni, huo moto ulio madhabahuni, nisaidie mara mwisho, huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima, uwake juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Sema usizimike. Sasa huu moto, wenzetu walikuwa wanatengeneza moto kweli, wanachochea moto, wanatunza moto. Sasa sisi tunao moto wa Roho Mtakatifu. Sema moto wa Roho Mtakatifu, ambao huo moto unapaswa kutunzwa na kuhani baba yetu mchungaji, kuhakikisha kwamba hauzimiki. Haleluya, haleluya. Hebu tupige mahesabu. Kazi ya kuuchochea huo moto ambao haupaswi kuzimika daima kwenye madhabahu ni ndogo, kubwa mno. Ndio maana usimwone mchungaji, mnisamee kwa neno hili, usimwone mchungaji ukamchukulia poa. Ni mtu aliyepewa mzigo wa kutunza moto wa madhabahu. Haleluya. Huo moto wa madhabahu ambao haupaswi kuzimika uweze kuwa nuru ya uwepo wa Mungu kwa kila mtu anayeingia kwenye hema ya kukutania. Usipokuwepo moto wa madhabahu, hema ya kukutania inaweza kuwa kama sehemu yoyote tu ambayo wanakutana watu wa kawaida. Ndio maana kuna watu wanakodisha ukumbi ambao ulikuwa ni baa, uliweka madhabahu. Kitakachotofautisha kwamba huu ulikuwa ni ukumbi wa baa na sasa ni hema kukutania, kiwango cha moto unaochochewa kwenye nini? Kwenye madhabahu. Ndio maana kuna kipindi unaweza usiwepo udhihirisho wa nguvu za Mungu kutokana na kiasi cha moto unaochochewa kwenye nini? Moto usizimike. Kuna madhabahu zimezima moto. Kwa nini? Mtunza madhabahu amejiharibu, hatunzi madhabahu. Kuna watu wana wachungaji wasiotunza madhabahu, wanaabudu kwenye makanisa mfu. Nini? Madhabahu imekufa. Mtunza madhabahu hayupo kwenye kutunza madhabahu. Ramakaraborobo. Ndio maana si kila mchungaji anafaa kuwa mchungaji wako. Unaweza kuabudu kwenye madhabahu ambayo moto umezimika. Mungu hajifunui kwenye madhabahu. Pata porojo tu, mnahubiriwa neno mfu, lisiloweza kuponya roho. Ndio maana kuna watu siku hizi wanahubiriwa maneno ya watu, elimu za watu, lakini sio uvuvio wa kiungu uletao uponyaji wa roho. Injili yoyote isiyoponya roho, isiyoweza kubadilisha mtu, ni injili mfu. Kuna watu wako kwenye madhabahu lakini hawastahili kuwa madhabahuni, wanapaswa kutoka madhabahuni, wamejileta madhabahuni. Wanazimisha moto wa madhabahu kwa madhambi, kwa maovu. Kutunza moto madhabahu sio jambo rahisi. Ndio maana tunapaswa tuwaheshimu wachungaji waliojisacrifice kwa ajili ya kusimamia madhabahu ya Mungu, moto usizimike. Nami nikwambie tu, uko mahali sahihi ambapo moto wa madhabahu unatunzwa. Kama unabisha, jaribu tu kwenda sehemu, alafu uwe wa kiroho. Unajua kuna watu wanapima madhabahu kwa macho. Ukipima madhabahu kwa macho utakosea viwango. Unaweza kumwona huyu mtumishi ni maarufu kuliko mchungaji wako, ukaona kwamba huyu ndio mpako mafuta wa Mungu, kumbe huyo mtu amejipaka mafuta. Kuna kupakwa mafuta na kujipaka nini? Sasa kuna watu wamejipaka mafuta, wana upako wao sio upako wa Mungu. Uwe macho. Kazi ya kuhani kutunza madhabahu. Anawabariki watu wa Mungu ambao wamekuja kukutana na Mungu. Haleluya. Sasa kwa sababu ya wakati, ngoja nikimbie. Faida za kuambatana na madhabahu unayoabudu. Faida za kuambatana na madhabahu unayoabudu. Faida za kuambatana na madhabahu unayoabudu. Ndugu zangu wapendwa, nyakati za leo kumekuwa na madhabahu za aina nyingi. Nyakati za leo kuna madhabahu za aina nyingi. Nimesema hapo mwanzoni, zingine ziko mitandaoni, sizipingi. Kuna watumishi wa kwenye mtandao, siwapingi. Wana namba za simu, kwambia tuma kwa namba hii. Wanapokea sadaka za watu, tuma kwa namba hii. Mwisho nakwambia tuma na ya kutolea. Tuma na nini? Kutolea. Anahubiri kidogo, anahimiza. Kuna namba zinapita, unaziona, tuma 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 sasa hivi, tuma tuma. Anahubiri kidogo sana. Akili ipo kwenye nini? Namba sasa, tuma tuma tuma. Zinapokea sadaka kweli, lakini je, zinastahili kupokea sadaka yako mtu wa Mungu? Hem, tuone kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 14. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 10 mpaka 14. Inasema, lakini mahali popote unaposikia neno lakini, unapaswa kuwa na nini? Tahadhari, kuzingatia. Lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayo walithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, kakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake hapo, ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu. Sema na zaka zenu, na zaka zenu, na zaka zenu, na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu, na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyemo mlangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. 13. Ujihadhari, sema ujihadhari, nijihadhari, ujihadhari, usitoe sadaka zako za kuteketezwa kila mahali upaonapo. Naomba nirudie, Ujihadhari mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, kanisa, usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, mahali papo, lakini usitoe kila mahali, bali katika kila mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Wewe ulioko Sayuni umeamriwa kutoa sadaka zako wapi? Hapa. EAGT ni kubwa, usiseme oh, EAGT ni EAGT. Ukatoka hapa ukaenda sehemu ambako iko EAGT, alafu ukatoa huko zaka zako, ukasema nimetoa kwa sababu ni EAGT. Kweli nasema kabila mojawapo, yako makabila 12, si ndio? Lakini kuna sehemu maalum ambapo wewe utakuwa toa hapo. Tunajifunza nini? Si kila madhabahu imechaguliwa au kutengwa na Mungu kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Sio kila madhabahu. Ndio maana Mungu anasema usitoe popote, bali pale nilipopachagua. Si kila madhabahu inayomtaja Mungu ina Mungu ndani yake. Sema si kila madhabahu inayomtaja Mungu ina Mungu ndani yake. Kumbuka kuna Mungu Mwenyezi mwenye M kubwa, alafu kuna M ndogo Mungu. Unaweza kusikia unazungumza kuhusu Mungu, kumbe unazungumza yule Mungu wa miungu au miungu yao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nikuoneshe tu faida chache za kuambatana na madhabahu unayoabudu. Faida chache tu za kuambatana na madhabahu unayoabudu. Faida chache za kuambatana na madhabahu unayoabudu. Ya kwanza, mtu hupokea neema, kibali na uwezesho wa kiungu kupitia madhabahu anayoabudu na kuitumikia kwa uaminifu. Mtu hupokea neema, kibali na uwezesho wa kiungu kupitia madhabahu anayoabudu na kuitumikia kwa uaminifu. Mtu wa Mungu, kibali chako kiko kwenye madhabahu hii. Neema yako iko kwenye madhabahu hii. Ukitumikia kwa uaminifu, Mungu atakuinua. Madhabahu zingine zipo, nyingi zipo, ziache. Itazame madhabahu hii. Jambo la pili, neema ya Mungu na kuhani huwa juu ya mtu mwaminifu anayetii na kuitumikia madhabahu anayoabudu. Neema ya Mungu na kuhani huwa juu ya mtu mwaminifu anayetii na kuitumikia madhabahu anayoabudu. Sikia nikwambie, kuna watu mchungaji wake hajawahi kumuita baba, ila kwenye mtandao ana baba. Sema baba wa kwenye mitandao. Baba kwenye mitandao. Huyo ni baba wa kambo. Baba yako wa kiroho ni huyu uliyeamua kujiweka chini ya madhabahu anayoitumikia. Haleluya. Jambo la tatu, faida ya tatu, mamlaka na matamko ya madhabahu. Mamlaka na matamko ya madhabahu huwa na udhihirisho na huambatana na mtu katika kila jema analolifanya au kulitumikia. Mamlaka na matamko ya madhabahu huwa na udhihirisho na kuambatana na mtu katika kila jema analolifanya au kulitumikia. Kuna nguvu ya madhabahu ambayo inakwenda na kumfuata mtu kazini, kwenye familia, kwenye biashara zako, chochote unachofanya. Ndio maana kuna watu wanaamini kwamba Nikienda kwa babu fulani alafu nikatoa dhabihu zangu huko, kuku huko, vitu vyangu, madhabahu nimeiacha huko polini, lakini nitafanikiwa mjini, kazini, kwenye biashara zangu. Sasa imani hiyo inapaswa kuwa sisi ambao tumeamini tuishi kwa uhalisia kuliko wao. Kwa nini? Kuhani akikwambia mwanangu, nenda ubarikiwe, sema amen. Hilo tamko kumbuka, limetoka kwa kuhani. Ukilibeba kwamba limetoka kwa kuhani ukatembea nalo, hauhitaji hirizi, kitambaa cha upako, si mafuta ya nini, kwa sababu neema iliyo juu ya kuhani ni kubwa kuliko hirizi unayopewa utembee nayo. Haleluya! Lazima tuamini kwamba kuna nguvu ya matamko iliyo ndani ya kuhani wa madhabahu uliochagua kuabudu. Sasa kwa sababu ya wakati nikupeleke tu kwa sehemu dalili za mtu anayeambatana na madhabahu anayoabudu. Dalili za mtu anayeambatana na madhabahu anayoabudu. Dalili chache tu nikuoneshe pia. Dalili za mtu anayeambatana na madhabahu anayoabudu. Ndugu zangu, wachungaji hutamani sana kuwapata watu wanaowaunga mkono kwenye maono waliopewa na Mungu. Shauku ya wachungaji wengi. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 14 na 16, Yesu anazungumza kitu kimoja cha msingi mno kinachoweza kuwa sehemu pia kwa wachungaji ambao wanatumikia madhabahu. Nasema Yohana 10:14 anasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema. Anajieleza wazi, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua, wanijua mimi, kama vile Baba nijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili utoe tena. Anaendelea huko. Lakini kwenye mstari wa 16 anazungumza kwamba na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Alikuwa anazungumza na Wayahudi kwamba kuna mataifa atakuja kuokolewa, atakuja kupata ukombozi, lakini kondoo wangu wanijua, nami nafanya nini? Nawajua. Alafu wanaijua na sauti yangu. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, alitumika kwa uaminifu. Alipokufa Musa, Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua mwana wa Nuni, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa wewe uliyekuwa mtumishi wa Musa utachukua nafasi ya kutumika badala ya Musa. Haleluya. Yoshua na Kalebu walikuwa ni waaminifu tangu zamani. Wametuma watu 12 kwenda kuipeleleza nchi. Wamerudi 10, wanasema ile nchi ni ya watu wanaokula watu, haifai kwenda. Yoshua na Kalebu wakasema ile nchi tunaweza kuitwaa. Haleluya. Walimtia nguvu kuhani, walimtia moyo kuhani, walimtia nguvu mtu wa Mungu huyu, alafu walifanikiwa kuimiliki kama vile ambavyo walikuwa wamesema. Sasa mtu mwenye kuambatana na madhabahu, jambo la kwanza, humtii na kumheshimu kuhani wa madhabahu. Sema humtii na kumheshimu kuhani wa madhabahu. Dalili ya kwanza. Ya pili, hutii na kuyaunga mkono maagizo yanayotoka madhabahuni. Sema hutii na kuyaunga mkono maagizo yanayotoka madhabahuni. Jambo la tatu, hutoa sadaka kwa moyo na kumtegemeza kuhani na madhabahu kwa mali zake. Hutoa sadaka kwa moyo na kumtegemeza kuhani na madhabahu kwa mali zake. Jambo lingine la nne, huwa tayari kutumika chini ya kuhani, yaani mchungaji wa madhabahu huyu huwa tayari kutumika chini ya kuhani. Hata kama una huduma kubwa, una neema kubwa, ukiwa chini ya madhabahu lazima ukubali kuwa chini ya kuhani wako, hata kama umemzidi kipato, umemzidi elimu, umemzidi chochote unachoona kwamba umemzidi, bado unapaswa kuwa chini ya kuhani wako. Haleluya. Jambo la nne, jambo lingine, kuisemea vizuri madhabahu wanayoabudu na kuwa tayari kuilinda isichafuliwe au kuharibiwa. Kuisemea vizuri madhabahu wanayoabudu na kuwa tayari kuilinda isichafuliwe au kuharibiwa. Haleluya. Huyu mshirika anayekwenda sambamba na madhabahu anayoabudu huwa hana madhabahu nyingine ya siri anayoiabudu na kuitumikia. Hapa nikijaribu kutazama, unaweza kuona kwamba watu wote letu ni hili. Kumbe, sema kumbe, mtu anayeambatana na madhabahu anayoabudu huwa hana madhabahu nyingine ya siri anayoiabudu na kuitumikia. Kuna kipindi fulani kanisani, kiongozi wangu mmoja nilimwambia kwamba mimi sitakuwepo kesho, nikampa majukumu, alafu mimi nikawa nimetoka. Kumbe naye Jumapili hakuwepo. Nimerudi na kuja kufuatilia, kumbe kuna sehemu naye alikuwa amekwenda kwenye madhabahu nyingine ya siri. Sema madhabahu ya siri. Kajua kwamba huyu hatuko pamoja. Dalili za mtu aliye kinyume na madhabahu anayoabudu. Dalili za mtu aliye kinyume na madhabahu anayo, nikusomea ya maandiko alafu nikupitishe hapo twende tukamalize. Dalili za mtu aliye kinyume na madhabahu anayoabudu. Mathayo 26:6 mpaka 13. Kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 6 mpaka 13. Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 3 mpaka wa 9, na kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mathayo 26 6 mpaka 13. Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 3 mpaka wa 9, na Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tuisome hiyo Mathayo, alafu nitakwambia kitu hapo. Nasema, naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha Mariamu ya thamani kubwa. Sema kibweta cha Mariamu ya thamani kubwa. Alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake, wanafunzi wa nani? Washirika wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Waliosema hivi sio watu waliokuwa kwenye nyumba ya Simoni mkoma, ni wanafunzi wa nani? Washirika wa nani? Ni wa nini upotevu huu? Maana Mariamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona hapa ni kama niongezee kitu hapa. Yesu akawatambua washirika wake akawaambia, si ndio? Situpo? Kawaambia, akuambia wote washirika wake mwenye kawatambua, kawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa Maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu Mariamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amini nawaambia, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Leo tumetaja, tujataja? Twende kwenye kitabu cha Marko 14 mstari wa 3 mpaka 9, nasema, naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, keti chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha Mariamu ya nardo safi ya thamani nyingi, kakivunja kibweta, alikivunja, akujali thamani, kakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake. Ni kama akasema akamwagia. Palikuwa na watu waliochukizwa. Huku anasema palikuwa na nani? Sema watu. Ndio maana unapaswa uwe mwanafunzi wa neno la Mungu. Kule imesema wanafunzi, huku inasema watu, si ndio eh? Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafasi zao wakisema, kwani kupoteza Mariamu namna hii? Maana Mariamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi kule kiasi kikusemwa, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mnamwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu Mariamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Tumalizie Yohana, kitabu cha Yohana sura 12, nasema kianzia mstari wa kwanza, nasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akawatumikia, na Lazaro alikuwa pamoja kwa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya Mariamu ya nardo, huku anatajwa aliyefanya hivyo, si ndio eh? Tuko pamoja? Basi Mariamu akatwaa ratili ya Mariamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya Mariamu. Basi sema basi, Yuda Iskarioti, huku anasemwa mtu Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona Mariamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 kapewa maskini? Naye aliyesema hayo, sema naye aliyesema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Sema kwa kuwa ni mwivi. Asante. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Anachukua kwa mkono huu, anatoa kwa mkono huu. Ingeuzwa dinari 300 alafu zikaletwa kwangu. Mharibifu mwanamke huyu. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Yes, okay. Kumbe Yuda alikuwa kinyume na Yesu. Bila shida aliweza kuwashawishi wanafunzi wengine wa Yesu waweze kuwa na hiyo picha ya kumwona mwanamke huyu ni mharibifu. Yesu anasema, ninyi wanafunzi wangu, ninyi washirika wangu, je, kununuliwa gari imekuwa shida? Yaani huyu mpendwa huyu baada ya kununua uwanja wa kanisa ananunulia mchungaji gari, yeye mwenyewe ana gari. Yaani kuna watu wanapoona mchungaji ananawiri, wivu, sadaka zetu. Hivi Unafikiri mchungaji anapata kiasi gani? Mtu aliye kinyume na madhabahu anayoabudu. Haleluya. Takuta mchungaji siku hiyo amehubiri vizuri. Sema leo amebahatisha. Sema leo amebahatisha. Leo kabahatisha. Anawaambia watu yupo kinyume na mchungaji wake. Hana jema kutoka kwa mchungaji. Hawezi kutii maagizo ya madhabahu. Hawezi kutoa sadaka kwa uaminifu. Kwa sababu unaona kwamba anamfaidisha mtu. Hamuoni Mungu wa madhabahu, anamuona mtu kwenye madhabahu. Usipomwona Mungu wa madhabahu ndani ya kuhani kwenye hiyo madhabahu, utaishia kuwa mkaidi, mtu aliye kinyume na madhabahu. Utaishia kuwa Yuda Iskarioti. Utaishia kuwa kinyume na mpango wa Mungu uliofunuliwa kwa kuhani wa madhabahu. Nikuoneshe kwa uchache madhara ya kuwa kinyume na madhabahu unayoabudu. Kuonesha kwa sehemu. Ndio maana nilikuwa na msingi mwanzo pale ili kwamba huko mwisho tuweze kumaliza vizuri. Ningeweza kwenda kwa mambo mengi, lakini haya ambayo nakupa najua Mungu atakusaidia uweze kuelewa. Haleluya. Madhara ya kuwa kinyume na madhabahu unayoabudu. Kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 50, wewe uandike tu. Kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 50, na kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 3 mpaka wa 10. Ukisoma hicho kitabu cha Hesabu, kuna mtu anaelezwa hapo. Sasa nisome mahali ambapo nitafikia utakuwa umeelewa. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi alikuwa ni sehemu pia ya watu ambao walichaguliwa kuwa makuhani. Atoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka. Ni viongozi wa karibu, wakainuka. Sema wakainuka. Wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi na watosha, kwa kuwa mkutano huu wote ni mtakatifu, kila mmoja mmoja miongoni mwao Bwana yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha kanena na Kora na mkutano wake wote akamwambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Aliwapa maelekezo. Kilichokuja kuwakuta watu wote waliokuwa upande wa Kora, kilichokuja kuwakuta ni maangamizo. Sema maangamizo. Kuna wengine walipoangamizwa kina Kora, wakainuka wengine, ninyi mliwaangamiza wale watu, hamkufanya vizuri. Waliinuka wengine, na wenyewe kilichowakuta walioinuka kinyume na madhabahu wote waliangamizwa. Ukisoma kwenye hiyo Mathayo tunamuona Yuda Iskarioti. Sema Yuda Iskarioti. Kilichomkuta baada ya kumsaliti Yesu, kuwa kinyume na Yesu. Anasema ukianzia mstari wa 3, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Alifanya nini? Alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Akasema, basi haya yatupasa sisi, yatupasa nini sisi? Jiangalie haya wewe mwenyewe. Kavitupa Vile vipande vya fedha katika hekalu, kaondoka kaenda kajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema si halali kwa kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata sehemu. Ukiendelea huko ilikuwa imetabiriwa huyu msaliti akatimiza. Ukiwa kinyume na madhabahu, kuna vitu vingi vitakufuata tu na kukupata, vitu vingi tu, kifo cha kiroho, kifo cha kimwili. Nikupe machache kwa mtiririko mzuri wa kuandika kama kwa unayeandika, alafu tutakwenda tumuombe Mungu. Mtu anapokuwa kinyume na madhabahu humfanya mtu asipokee baraka za madhabahu, badala yake hugeuka kuwa laana kwake. Humfanya mtu asipokee baraka za madhabahu, badala yake hugeuka kuwa laana kwake. Wanafunzi wa Yesu wengine wote neema ya Kristo ilikuwa juu yao, lakini Yuda aliishia kujiua. Jambo la pili, humfanya mtu aabudu bure, kwa kuwa ibada ya kweli ya mtu huanzia kwenye madhabahu anayo abudu. Humfanya mtu aabudu bure, kwa kuwa ibada ya kweli ya mtu huanzia kwenye madhabahu anayoabudu. Humfanya mtu aabudu bure, kwa kuwa ibada ya kweli ya mtu huanzia kwenye madhabahu anayo abudu. Usipoikubali madhabahu hii, utakuwa unaingia na kutoka tu kupata chochote na kutopata chochote ambacho ulikuwa umekusudia. Kusababisha mauti ya kiroho na hata ya kimwili ikiwa mtu hatatubu na kubadilika. Ukiwa kinyume na madhabahu, husababisha mauti ya kiroho na hata ya kimwili ikiwa mtu hatatubu na kubadilika. Yako mambo mengi, lakini nikwambie tu, mtu unapokuwa kinyume na madhabahu unayoabudu unapoteza muda. Nilimshirikisha baba mchungaji jambo moja. Kuna mtu mmoja yupo madhabahuni, mnatumika wote, lakini kumbe ni mtu mbaya kuliko unavyofikiri. Kuna kipindi unachunguza, mbona mambo hayaendi, mbona vitu vinakwenda tofauti, huku akija baba baba, kumbe nyuma. Siku moja nikafanya tu tathmini, nikampigia simu mtumishi wa Mungu, jioni tuna kikao. Oh baba, niko mbali kweli kweli, mimi nikivuta utulivu, huyu mtu yuko nyumbani. Mama aliniambia, mchungaji, huyu mtu si mkweli huyu. Nikamwambia tusimhukumu, tutakuja kuthibitisha. Nikampigia simu mtu mmoja, nikamwambia ondoka sasa hivi, nenda nyumbani kwa fulani. Ukifika hapo usimwambie chochote, mwambie nimekuja kumuona mtoto wako tukafanye mazoezi. Alipofika huyo mtu niliyemwagiza akarudi, kaambia mchungaji yupo nyumbani kwake. Mimi ambaye ni kuhani nampigia simu, naambia siko nyumbani, alafu ni mtu unayemwamini, kumbe yuko nyumbani. Utasema huyu mtu ni madhabahu. Tuko pamoja? Yaani huyu mtu anayesema kwamba mchungaji siko nyumbani, kumbe yuko nyumbani, utamwamini tena? Hivyo ndivyo ilivyo. Karamanda raboya. Kuna watu machoni wanasapoti madhabahu, lakini sirini ni maadui ya madhabahu. Kuna watu wanaaminiwa na madhabahu, kumbe ni maadui ya madhabahu.
Tunaweza kutafuta wachawi wanaoroga madhabahu, tukitafuta matunguli, kumbe ni watu ambao tunacheza nao, ni watu ambao tunaomba nao, tunaoabudu nao. Kuna kipindi wachungaji wanapitia changamoto, tunatafuta watu nje, kumbe tunao ndani. Wapo madhabahuni, lakini kumbe wana madhabahu zingine mioyoni mwao. Kuhani anapoinua mkono kubariki watu, wao wanazungumza kinyume na kuhani. Neema ingalipo mchana wa leo. Ndugu zangu wapendwa, hii ni madhabahu ya Mungu. Ukiwa kinyume na madhabahu hii, unakuwa kinyume na Mungu mwenyewe, sio mchungaji. Mungu amempa nafasi ya kutunza moto ulioko hapa, sio kazi ndogo. Unaweza kufikiri kwamba mchungaji kuna vitu anafaidi, kumbe haujui gharama anayolipa. Unaweza kufikiri kwamba una nguvu na maombi kuliko alivyo, unajua neno kuliko alivyo, kumbe neema aliyopewa sio ulionayo. Paramanda raboe. Washirika namwambia, kwa nini Mariamu hii isingaliuzwa? Waliosema hivyo sio watu walikuwa kwenye nyumba ya Simoni Mkoma, walikuwa ni wanafunzi walio upande wa Yesu mwenyewe. Waliona wivu wa Yesu kumiminiwa dinari ya thamani 300. Waliona wivu wa watu kumuinua Yesu. Waliona wivu, waliona wivu, waliona wivu kwa habari ya utumishi wa Yesu ulivyokuwa unakuwa, kibali cha Yesu. Hata wengine walimwambia, tutapata nini? Unatupelekesha tu huku na huku, unatutuma kwenye maombi, tutapata nini? Karamanda rabondoria mandala basabai. Naomba usimame tu mahali ulipo. Ndugu zangu wapendwa, kuwa na baba wa kiroho sio mdomoni, ni jambo linaloanzia moyoni. Mchungaji unayeabudu kwake chini yake ana nafasi gani kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, kwenye huduma yako? Ana nafasi gani? Kuna watu mchungaji kwao si kitu, wanampima kwa macho ya mwili, hawana muda wa kumwombea, wana muda wa kumlaumu. Karamandaraboshi na maka, hawana muda wa kubeba mzigo pamoja naye. Yesu anawaambia, kaeni hapa muombe pamoja nami. Walilala usingizi, walilala usingizi, hawajali mzigo alionao, hawajali. Kuna watu wanapewa nafasi na mchungaji na kuaminiwa, wanageuka kuwa maumivu, mambo hayaendi. Wako watu wanaharibu. Mchungaji anajenga, kuna watu kazi yao ni kubomoa tu. Kuna watu wako madhabahuni hapa, lakini wana madhabahu zingine mioyoni mwao. Wanampima mchungaji wao na watumishi wanaowaona huko pasipo kujua siri iliyo nyuma yao. Wanasema mchungaji wetu ana upako, wanamtathmini kimwili, lakini kumbe kazi alionayo kulinda moto madhabahu ambao wao hawauoni ndio inayofanya waweze kuishi na kuwa na amani walionayo. Huenda gari zuri lilonalo ni neema iliyotoka kwenye madhabahu, ni kwa sababu mchungaji halali kwa ajili yako. Anaposema na Mungu kuhusu wewe, huwezi kujua, hawezi kujisifu mbele zako, mbele yako. Kandara mashandarabo. Naomba kanisa zima wote tupite madhabahuni, pita madhabahuni kila mmoja. Hii madhabahu Mungu amekuweka hapa na sababu. Usalama wako wa kiroho uko hapa, au uko popote. Acha zizungumzwe habari nyingi huko, hazikuhusu. Kanemeshetemekentarakoyama. Neema yako iko hapa. Wenda kuna mambo yaendi kwa sababu moyo wako haujafunguka kwenye madhabahu. Wenda kuna mambo yanakusonga mpendo, ungejua siri tu ungekuwa kama Hana. Ungekuja kujitupa kwenye madhabahu ya Bwana chini ya kuhani, atamke neno juu yako tu.
Hana kupata mtoto miaka mingi, alipopata ufahamu, niende madhabahu, kajimimina mbele za Bwana. Neno la kuhani lilipotamka akapata mtoto. Na mimi nikwambia kuna mambo mengi yaliyokusumbua, ukijiweka chini ya madhabahu kwa moyo mmoja, kwa roho moja, kuhani akitamka neno juu yako, mwanangu, nenda ubarikiwe, utapokea.